Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration aka Dr. Nyumba aka msanuaji kuhusiana na masuala mazima ya nyumba. Sasa kumekuwa kuna trending kubwa sana kuhusiana na mjengo ambao inasemekana Mwijaku ameujenga, kitu ambacho nimeamua niwasanue wadau wangu ambao pia mpo kwenye ulimwengu wa ujenzi, mnatarajia kujenga, mnatarajia kuwa na makazi yenu ambayo kila mmoja anakuwa na choice yake. Mwingine anataka ghorofa, mwingine anataka nyumba ya chini, mwingine anataka hivi. Mambo yamekuwa ni mengi. Sasa mimi kama mimi nikaona Mwijaku kuna sehemu ambapo amefeli sana, na mimi msanuaji ameingia kwenye engo yangu sasa, engo ambayo mimi naweza nikatoa uasilia ama nikaeleza nyumba ya Mwijaku, japokuwa sijajenga mimi, lakini naweza kusema kwamba ni nyumba ambayo imekosti shilingi ngapi, kwa sababu kazi yangu mimi ambayo nimesomea ni quantity surveyor, kwa maana ya kwamba kwenye masuala ya nyumba unidanganye hata kidogo. Yani hata kama wewe umeijenga nyumba yako na full document unazo, lakini mimi nina uwezo nikakwambia hii nyumba yako imekosti kiasi kadhaa, na mwenyewe ukiangalia hautapinga wala hautobishana na mimi, kwa sababu ni kitu ambacho nafanya everyday, nafanya kila siku, ni kitu ambacho na experience nacho kutosha, ni kitu ambacho nimeenda shule kabisa, nimesomea, kwa hiyo naelewa. Sasa Mwijaku amejitrendisha, naweza kusema kwa kusema kwamba nyumba yake imekosti bilioni 1.3, kitu ambacho mimi kama Mr House Decoration nakanusha kabisa, sio kweli. Ukiangalia nyumba ya Mwijaku ni nyumba kweli, ni nyumba ya ghorofa moja, na ni nyumba ambayo ni naweza kusema ni new model, kwa sababu ni nyumba ambayo ya hidden roof, ni nyumba ambayo pia kama amekutana na mafundi ambao hawana experience ya kutosha kwenye masuala ya mifumo hii ya hidden roof, namuonea huruma kwa sababu ni nyumba ambayo zina changamoto ya kutosha sana. Kwa hiyo kwenye hilo, kama amekutana na mafundi ambao ni perfect, nadhani watakuwa ataenjoy kwenye hii nyumba. Hilo la kwanza. Lakini pia ni nyumba ambayo mbaya sana kwenye swala zima la decoration. Yaani mtu ambaye amemfanyia decoration ya rangi amemharibia sana hii nyumba, kwa sababu decoration ya rangi ambayo ameifanya ni normal sana. Yaani ni zile rangi ambazo yani hazina gharama, kwa sababu mtindo wa kisasa, nadhani kama utanisikiliza vizuri utanielewa. Hizi ghorofa mara nyingi sasa hivi ili ziwe na thamani zinatakiwa ziwe na Tanga Stone. Na nitakupa mfano mmoja. Kuna msanii anaitwa Alikiba, nimeiangalia ghorofa yake. Yule jamaa ile ghorofa ameijenga. Yaani naweza kusema katika wasanii ambao wana nyumba ambazo ni very expensive, basi Alikiba ana nyumba fulani ambayo ina gharama sana. Kwa sababu ya nini? Tanga Stone. Nitakupa mfano mmoja. Tanga Stone kubandika, kuweka Tanga Stone ya square mita moja ni kama shilingi 35,000 mpaka 40,000 square mita moja. Nikisema square mita moja maana yake ni ile hali ya square mita, kwa maana ya kipimo fulani hivi kiduchu sana. Sasa unakuta ukuta ile wall ina square mita nyingi sana. Kwa hiyo ukifanya square mita hizo ambazo za idadi ya nyumba nzima, kwa sababu Alikiba nimeona ameweka karibu nyumba nzima, yani asilimia, naweza kusema asilimia 80 ya nyumba yake ni Tanga Stone. Kwa hiyo ukichukua ile ukuta wote wa nyumba nzima ukaifanya mara 35, yani ni sio affordable kwa kifupi, ni nyumba ni gharama mno. Kwa hiyo tusidanganyane, nyinyi ni wasanii kweli, mnatakiwa mutoe inspiration kwa watu, lakini msiwakwamishe watu kuonekana kwamba ujenzi ni jambo fulani ambalo unatakiwa uwe na mahela mengi sana. Nyumba ya B moja jamani, si mchezo. Hizi ghorofa hizi kama ya Mwijaku hiyo, yani hata milioni 180 haijafika. Imeenda sana ni milioni 150, milioni 160. Imecheza sana, nimempendelea sana milioni 170. Ndio inacheza humo, yani milioni 170 kushuka chini, 200 haifiki. Labda furniture sasa, lakini kwa ujenzi tu, ile ujenzi mpaka fence mpaka nini, imeenda sana ni milioni 70, inacheza humo milioni 170, 160. Na mwenyewe kama atataka kweli tuthibitishe, mimi naweza kuthibitisha nikampigia hesabu full quotation mpaka hapo ilipofikia. Yani ni kitu ambacho ukiniambia nyumba ya Mwijaku imekosti bilioni 1.3, tuache jamani, tusifanye watu wakashindwa kufanya vitu kwa sababu ya kuwaaminisha kwamba haviwezekani, vinawezekana. My dear friend, mteja wangu, msanuaji, mimi nakwambia ukiwa na budget ya milioni 200 unapata ghorofa moja kali sana, ina decoration moja nzuri sana.
Milioni 200 tu unapata bonge moja ya kitu, mimi nakwambia. Na kama uamini, tuingie contact mimi na wewe. Hii ni kampuni kabisa ambayo imesajiliwa na BRELA. Nipe milioni 200 niingizie kwenye account afu nikwambie na kutolea kitu cha ramani hii hapa. Ukiagree mimi na kujengea ramani hiyo na namaliza mpaka finishing, kila kitu kinaisha. Tuache watu kuwaogopesha watu kuamini kwamba hivi vitu haviwezekani. Kila kitu kinawezekana. Mimi naitwa Mr House Decoration, lakini kuombe pia mdau wangu, kama bado hauja subscribe, fanya subscribe. Namba zangu za simu ukinihitaji ni 0659877756. Na kama hii ni video yako ya kwanza kuangalia, jitahidi uingie kwenye YouTube channel yangu kabisa. Kuna mambo mengi tukiwa masaiti, tunajenga majumba na nini, tunatoa information mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ramani, utazikutana na huko. Kama wewe ni mjenzi, nadhani utapata faida kubwa sana kwenye YouTube channel yangu. Mimi naitwa Mr House Decoration. Usisahau subscribe, kulike na kucomment.